Jua hii kuna wakati lazima muwe mnaweza kubadilisha hizi tabia zenu. Ushakuwa mke wa mtu, lakini sasa mara shughuli na uwezi amini ile hii nakuruhusu ni kwa sababu tu yule shoga yako kiukweli hapa nyumbani nikija namkuta, ukikutana naye njiani anakusalimia vizuri, na ndio maana hata uliponipa taarifa ya shughuli yake yule wala sikuwa na tatizo. Lakini shughuli zina matatizo mengi, michango mama. Ukitoka hapo inawezekana ikawa hata hapo una kitu chako cha maana hapo, utaki tu nikione, unaona nitakukwaruza, unaenda kutunza, sijui kuna nini. Hii maisha yataisha lini?
Mume wangu una maneno sana. Yaani una hivi tantalila kibao. Hivi mimi wavyo nichangie kwa mimi wenyewe haoni. Uko nichangia mimi kwenye shughuli zangu. Kwaona mimi kwenye shughuli zangu lazima nikajitoe.
Haya, wewe shughuli gani mwaya ulochangiwa? Manake hujawahi kuniambia leo mume wangu,
Shughuli ya mtoto wa dada yangu mimi. Kwani nadhani vitu walivyotunza mdogo wangu vile ni kwa sababu gani? Kwa sababu yangu mimi kujitoa kwangu mimi kwenye shughuli. Kwa hii ni faida.
wala uhesabu kama hasara hiyo.
Hasara gani?
Mtoto wa dada yako ambaye mdogo wako naye ana mumewe, mtoto wa kwao wao, haujatunzwa wewe, kaenda.
Mume wangu. Sasa hivi mambo kutunzana. Mkono uchoyo haupo, toa upewe.
Mimi sioni hiyo faida, wala sikatai hilo unalolisema.
Toa upokee.
Hiyo faida sioni. Yani mimi kuona hapa mke wangu ili ametunzwa na hii inakuwa kama mtaji, sijaona hapo alipotunzwa, ndio maana
Faida ya kwanza, mimi nakuwa na umati wa watu. Hata nikitaka ni sasa hivi naanzisha jambo langu di mimi, umati upo, wafuasi ninao. Pili, mitunzano ipo mume wangu. Hivi ninavyoenda mimi kutoa vile vitu vyangu, sijui vihela, sijui vinini, na mimi nikianzisha jambo langu hapa, utaenjoy mume wangu.
Bana, nisikilize.
Tutapaka rangi nyumba, ndani tutabadilisha furniture.
Nisikilize. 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 Nitakuacha uende katika hiyo shughuli, lakini nakuhakikishia utakuja kuzikiri kama kitoki hapo.
Umeanza.
Hiyo mambo siyataki tena. Ukiwa na shida yoyote niambie, uwezo wa kufanya unachokitaka ninacho.
Di. Di.
Hey!
Vipi? Kumbe huko.
Afadhali umefika.
Wamenipigia simu hapa, gari iko pale, watarumbeta kila kitu wako pale. Wako wanatusubiri hapa.
Umeshafika?
Mimi ndo nimetoka yeye.
Umesikia mambo hiyo mume wangu?
We, ngoja, we.
Hapo.
Huyu naye anaenda wapi kwenye hiyo shughuli unaendaje?
Sasa chama kimoja huyu.
Wewe. Wewe. Tabia ya kuupima moyo wangu kimo chake sitaki. Ingia ndani. Ingia ndani, hamna mambo ya shughuli. Kama shughuli yenyewe unayoitaka hiyo utaipata. Ndani ingia.
Umesikia?
Kaka niache, huyu ni mke wangu mie.
Ngoja. Sawa.
Sawa.
Sawa. Mmoja ni wewe mke wako najua.
Anatakiwa afanye ninavyo.
Unapotaka lakini sasa ile ni shughuli ya shoga.
Si unasema mnatunzana? Tutaenda kumtunza mimi na wewe shoga yako. Ingia ndani.
Twende basi.
Wewe unanielewa unielewi ninachosema?
Na huyu uende naye wapi? Huyu atakuwa mbabaifu anakuja kuleta mambo yake hapa.
Shughuli hamna. Ingia ndani.
Umesikia?
Sasa mume wangu lakini
Kaka, huyu mimi ni mke wangu.
Sasa wewe Sawa, kwani nani anasema mke wa mtu?
Huyu kama kutunza. Tutakwenda wewe shoga yako kabila gani?
Mzalamu.
Haya. Nitakwenda mimi na Chauguai, mimi na mke wangu tutakwenda. Kama kuna zawadi tutapeleka mimi na wewe.
Mume wangu hivyo sio sasa.
Di, kwa hiyo.
Hakuna hiyo shughuli, mimi najua mambo haya, hamwezi kunifanyia jambo lisio jipya. Kaka, hivi unapotaka kufanya wewe. Ai.
Kwa hiyo uende.
Bwana mimi na Musa naenda nisubiria, lakini mume wangu usikoshe nikubali kama tunaondoka.
Bwana, kama unaenda tuondoke, kama unaenda tuondoke.
Baba, nielewe basi.
Wewe naye acha uzamani na wewe naye.
Sawa. Huyu mwanamke nimetoa mimi fedha kwa kumuoa.
Sasa lakini tu kwenda tu kwenye shoga yangu atanifikiriaje kweli lakini.
Nimeozeshwa. Nilikuruhusu sijakuruhusu.
Yule ni rafiki yake. Yule ni shoga yake, lazima akamtunze.
Kaka wewe nenda, nisikilize. Wewe nenda. Shughuli huyu kama shughuli hiyo. Hii shughuli naenda kumpa mie, nitampa. Mama ingia ndani, pika vileja, pika visheti, pika vinini, yule shemeji yangu yule namjua kweli na mimi mwenyewe rafiki yangu. Tutakwenda kumtunza mimi na wewe. Si msalaba ule. Cha Uruguay kazi.
Utaona.
Kwa mimi nimekupitia hapa nimepoteza muda.
Wewe wai. Wewe wai.
Unajua mimi nimempitia huyu, nimetoka nyumbani. Namba ya simu ya wale ninayo mimi. Wakanipigia ile nimpitie huyu. Ndio maana nilikuwa namfuata.
Sawa.
Gari inatusubiri, tarumbeta, kila kitu zipo.
Wewe na nani? Wewe na nani?
Mimi na huyu.
Sasa nisikilize. Nenda wewe, mimi na mke wangu tutakwenda sisi, tutampelekea tulichokuwa nacho shemeji yangu. Kwa nini wewe unalazi?
Wewe unaenda kufanya.
Ujue kwanza unanitafutia kesi bila sababu.
Wewe unaenda kufanya. Wewe unaenda kufanya, wewe umealikwa.
Kaalikwa mke wangu.
Sasa wewe unaenda kufanya nini?
Maana akialikwa mke anaalikwa na mume.
Wewe hamna.
Akialikwa mume anaalikwa na mke.
Hamna.
Wamealikwa kwa mfano watu wa sasa.
Kaka, kwani shida nini?
Wewe utapanda gari gani wakati sisi tumepanda tumechukua costa?
Nimekwambia sio leo, kamalizeni shughuli yenu. Mimi na tutaenda na mke wangu, zawadi alizotaka kumpelekea tutampelekea mimi tena, mimi pia nitaziongeza za juu, kiwe kishadu hivi kituturi tunapeleka pale. Yeye kama alinunua beseni moja anakuwa mawili, kama alinunua dressing table moja zinakuwa mbili, kama alinunua TV moja ananunua na deki na flash.
Wewe. D. D njoo bwana. D. Wewe unamsikiza mume wako.
Mimi simsikilizi. Mimi naanzaje wakati kule kuna mchango wangu na zawadi zipo
Hasa
Sasa
za rafiki yangu.
nisikilizeni.
na gari inatusubiri.
D, mimi nakuacheni hapa. Nakuacheni nyinyi. Si mimi unasema unisikilizi mimi? Mimi si punguani. Mimi si taira. Mimi si zomboko.
Twende bibi. Twende. Umesikia kaka?
Nenda, alafu ukirudi nenda kwake moja kwa moja mkaendeleze shughuli yenu.
Huyu
Si mnaniletea mimi kwa basi ile amali. Wewe nimekwambia uende wapi?
mimi namlinda. Yaani
Chapa ebo. Chapa ebo. Chapa ebo. Kaka, heshimu haki za watu unajua.
mimi nikianza kumtumia.
Usimwone vile kaka hapa.
Sikia.
Uwezi chochote, usiniambie mambo hayo, uwezi chochote.
Yaani nikihakikisha anakaa sehemu nzuri, anamlinda,
Unajitaka. Hapo ulipo unajitaka.
apate matatizo yote.
Unajitaka. Usiongee jambo lolote kuhusu mke wangu, sawa? Ah, na wewe kula bonde. Teremsha bonde, tembea.
Lakini sema nawe sio msiara.
Tembea na wewe.
Mimi nimetoka mbali, nimepitia huyu.
Tembea.
Nimepoteza muda.
Tembea baba. Mke ni asali wa moyo wa mtu.
Sasa mimi nitaendaje bila huyu?
Nenda. Na tena nishagundua wewe sio mtu mzuri. Hapa tena kuja kwangu kujifanya maelezo yote, stori zote. Sitaki kukuona, sitaki kusikia hizo story. Hadi silaha.